Sawa bwana, leo katika mitandao ya kijamii bwana, kuna taarifa ilikuwa ikizagaazagaa kama sio kusambaa kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa Simba pamoja na ofisa mmoja kubaki kule nchini Kongo baada ya kikosi kutua Tanzania.
Ya, ndio, ndio, ndio.
Kuna ambao walibaki, jumla ya wachezaji 6 pamoja na meneja wa timu ndio walikosekana katika kikosi.
Naam.
Lakini tukamtafuta sasa msemaji, afisa habari wa Simba, mabingwa wa nchi, kututhibitishia kuna ukweli wowote kwamba kuna wachezaji pamoja na ofisa mmoja wa Simba amebaki. Huyu hapa Haji Sunday Manara.
Taarifa hizi zina ukweli na kusema la ukweli, club kama club inaendelea kufanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali kuhakikisha kwamba wachezaji wale wanarejea haraka iwezekanavyo, pamoja na meneja wao. Lakini mpaka leo jitihada hizo zinaendelea na bado hazijafanikiwa. Inawezekana ndani ya siku mbili hizi wakarejea inshallah, baada ya mamlaka za Kongo kutoa majawabu yao.
Sababu ni zipi hasa ambazo zimewazuia kurejea Tanzania?
Ni kama vile sababu ambazo walizozitoa wenzetu waliofanyiwa Wanamungo. Unajua, majibu yaliyotoka kwenye National Lab ya Kongo ilionekana kuna wachezaji na baadhi ya stafu ni wamepata maambukizi ya corona. Lakini unajua katika nchi nyingi ukiacha labda naambiwa Tanzania na Rwanda, nchi nyingi zina maabara nyingi za kupima maradhi mbalimbali, ukiacha ile maabara kuu ya taifa. Kwa hiyo baada ya kujaribiwa kwenye maabara nyingine ikaonekana wale wote wazima, na ndio maana unaona wachezaji kama Bwalya alicheza ile mechi, yule Kennedy alikuwa reserve na aliingia, lakini utaona the National Lab walisema wameathirika na corona, lakini maabara nyingine zinasema kwamba hawajaathirika. CAF kwa utaratibu wao, kwa sababu zile maabara zinatambulika, mechi commissioner na wasimamizi wa ile mechi kutoka CAF waliwaruhusu wacheze na wakacheza. Sasa ajabu imekuja kwamba tulipofika airport wakati wa kuondoka wakawazuia baadhi ya wenzetu. Sasa tukawaambia wakapimie tena, wakaenda wakapima, mpaka leo wanachelewesha kutupa majawabu. Majawabu ya corona hayawezi kuchukua siku tatu nne. Sasa kuna mimi nadhani kulikuwa na changamoto fulani ambazo kusema kweli wenzetu nchi nyingi hazina utamaduni, nisemee ustaarabu, nitumie hazina utamaduni wa utu, labda niseme hivi.
Ndio.
Kwa sababu katika hali ya kawaida shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF linaidhinisha wachezaji wacheze. Lab za nchi yenu hiyo zinathibitisha hawa hawana nani maambukizi ya corona, lakini nyinyi mnang'ania hapana, walipimwa mwanzo wakutwa na corona, kwa hiyo tunawazuia. Kusema kweli imetufikirisha sana, lakini mimi niombe tu wanasimba na Watanzania watulie. Wakati huu tunafanya jitihada za kuhakikisha wachezaji hawa na meneja wetu wa basi wanarejea salama.
Sawa sawa. Orodha inaonyesha kuna Ali Salim, Ame Ibrahim, Kenneth Juma, Larry Bwalya pamoja na Jonas Mkude. Ipo sahihi?
Na Erasto Nyoni, yes.
Na Erasto Nyoni. Bwana, sawa sawa, orodha ndio hiyo.
Ndio.
Pamoja na meneja wa timu Abasi Ali.
Ya Abasi Ali.
Na maelezo yake Manara amejitosheleza kweli kweli, kwa sababu kama wachezaji walicheza alafu tena baada ya hapo tena unaambiwa ABCD, changamoto hizo.
Ya airport wanazuiliwa tena. Ni changamoto kama ulivyosema, maelezo yake yamejitosheleza. Sidhani kama kuna la kuongeza. Ni soka la Afrika.
Ile amebugi itakiwa iwe kabla ya game.
Soka la Afrika.
Yeah.
Lakini mechi ishaisha tena.
Wafanya baada ya game.
Yaani unataka kuniambia wanawatengenezea mazingira Al Ahly?
Hapana.
Yaani wanakomoa?
Hiyo kabla. Mambo kama too late.
Waache mambo yao bwana. Sawa bwana, lakini kikosi hiko kinakabiliwa na mechi ya ligi kuu eh?
Ya kabisa, na mechi ambayo inafuata anacheza na Biashara United na kikosi hicho kinataraji kuondoka Dar es Salaam na kuwafuata wapinzani wao.
Tunajiandaa na kuruka kuelekea Mwanza. Safari yetu itapitia Mwanza leo na tutalala Mwanza, na kesho asubuhi tutaondoka mapema kuelekea Musoma. Tutatrain kwenye uwanja utakaochezewa mechi kesho jioni, na siku ya Alhamisi ndio tutacheza mechi yetu dhidi ya Biashara. Mechi kwa ngumu, Biashara wakiwa kwao hucheza kwa nguvu, na mbele ya washabiki wao, lakini Simba huwa haiwi mgeni katika ardhi ya Tanzania popote pale. Pamoja na ugumu wa hiyo mechi, tunatarajia kwamba kocha wetu atatumia mechi hiyo kama maandalizi ya mwisho kabla ya kuwakabili Al Ahly tarehe 23, lakini pia atafanyia masahihisho katika yale yaliyotokea katika mechi ya mwisho ligi kuu dhidi ya Azam. Hatuwezi tena kukubali kupoteza nafasi ya kupata pointi 3, kwa sababu lengo letu sisi ni kushinda tena ubingwa wa ligi kuu, kushinda tena na tena na tena na tena na tena mpaka ile target ya 10 ifikie. Kwa hiyo hatuwezi kuacha opportunities kama hizi, na unafahamu kwamba Simba ikishinda mchezo wa kesho na ikishinda, yani mchezo wa kesho kutwa, sorry, yani ikikamilisha viporo vyake inakaa juu ya tepo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunashinda viporo vyetu vyote. Tuliteleza kidogo mechi na Azam kwa kupata sare, lakini hatutarajii utelezaji huo wa kudumu. Lazima turudi kwa nguvu na kwa kupata matokeo mazuri.
Sawa sawa bwana. Shasikia ratiba nzima ya mabingwa wa nchi kuelekea kule Musoma.
Ya, mechi nzuri, tusubiri, tutaizungumza wakati ukifika.
Yeah, kwa sababu mechi yenyewe ni kesho kutwa.
Ya, kabisa kabisa.
Bwana, nataka niwape habari kutoka Azam TV eh?
Ndio.
Bwana, Azam TV imeshafika mikoani huko.
Taarifa hizi zina ukweli, na kusema la ukweli, club kama club inaendelea kufanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali kuhakikisha kwamba wachezaji wale wanarejea haraka iwezekanavyo, pamoja na meneja wao, lakini mpaka leo jitihada hizo zinaendelea na bado hazijafanikiwa. Inawezekana ndani ya siku mbili hizi wakarejea inshallah, baada ya mamlaka za Kongo kutoa majawabu yao.
Sababu ni zipi hasa ambazo zimewazuia kurejea Tanzania?
Ni kama vile sababu ambazo walizozitoa wenzetu waliofanyiwa Wanamungo. Unajua, majibu yaliyotoka kwenye National Lab ya Congo ilionekana kuna wachezaji na baadhi ya stafu ni wamepata maambukizi ya corona. Lakini unajua katika nchi nyingi ukiacha labda naambiwa Tanzania na Rwanda, nchi nyingi zina maabara nyingi za kupima maradhi mbalimbali, ukiacha ile maabara kuu ya taifa. Kwa hiyo baada ya kujaribiwa kwenye maabara nyingine ikaonekana wale wote wazima, na ndio maana unaona wachezaji kama Bwali alicheza ile mechi, yule Kennedy alikuwa reserve na aliingia, lakini utaona the National Lab walisema wameathirika na corona, lakini maabara nyingine zinasema kwamba hawajaathirika. CAF kwa utaratibu wao, kwa sababu zile maabara zinatambulika, mechi commissioner na wasimamizi wa ile mechi kutoka CAF waliwaruhusu wacheze na wakacheza. Sasa ajabu imekuja kwamba tulipofika airport wakati wa kuondoka wakawazuia baadhi ya wenzetu. Sasa tukawaambia wakapimeni tena, wakaenda wakapima, mpaka leo wanachelewesha kutupa majawabu. Majawabu ya corona hayawezi kuchukua siku 3-4. Sasa kuna mimi nadhani kulikuwa na changamoto fulani ambazo kusema kweli wenzetu nchi nyingi hazina utamaduni, nisemee ustaarabu, nitumie hazina utamaduni wa utu, labda niseme hivi.
Ndio.
Kwa sababu katika hali ya kawaida shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF linaidhinisha wachezaji wacheze. Lab za nchi yenu hiyo zinathibitisha hawa hawana nani maambukizi ya corona, lakini nyinyi mnang'ania hapana, walipimwa mwanzo wakutwa na corona, kwa hiyo tunawazuia. Kusema kweli imetufikirisha sana, lakini mimi niombe tu wanasimba na Watanzania watulie.